Leteni mawe, leteni mawe, leteni mawe. Wanakuja hayo
Jina langu naitwa Alex Jackson, ni mwananchi wa kata ya Itezi, Gombe Kusini. Huyu mtu anayesema kwamba kuna mgogoro hapa ambao mpaka leo umezaa mgogoro huu ambao mpaka umeanza vita, ni kwamba aliwashtaki watu watano kwenye eneo la kata ya Itezi, watu watano ambaye Charles Jackson, Godfrey Kapunga, Timothy Fire, Clemens Lameck kwa sasa ni marehemu, na Jafet Katani. Ilivyotoka hukumu leo hii tunaambiwa kwamba sasa, wakati ilivyotoka hukumu tunaambiwa kwamba inatakiwa tukatiwe miti yetu na nyumba zilizomo humo zivunjwe na mali zote zenye ziko humo ndani zivunjwe. Sasa tunajiuliza, wale watu watano walikuwa ni mashamba tu na miti. Sisi ambao tunaishi humo miaka yote tangu hata kabla kesi haijaanza hatukuweza kushtakiwa. Leo hii tunaambiwa kwamba tufanye nini? Tuondoke, tuvunje nyumba zetu. Kinachonishangaza zaidi, na hii kesi inaendelea huko mahakama kuu kwa wale watu watano. Sasa sisi watu wengine tunaingiaje kwenye hiyo kesi ya watu watano?
Kwenye eneo langu mimi sikuwemo kwenye mgogoro. Huyu mtu anayesema ni eneo lake aliwashtaki watu watano. Watu hao watano, kesi bado inaendelea. Kwanza kesi hii tumeiendesha kwa muda mrefu. Kesi hii yani imeenda kwa muda mrefu sana mpaka leo hii. Lakini kesi hii ipo mahakamani na tukienda mahakamani wanatusaidia. Lakini hatuelewi huyu mtu anayeitwa Sauli anakuja kutuondoa hapa, anasema ni eneo lake. Yeye mahakamani amewashtaki watu watano. Lakini leo hii anatuondoa na sisi ambao tuko nje. Na alisema hawa wote ni majirani. Hata sielewi sisi tumekosa nini? Tunamuomba mama Tulia, tunamuomba leo, asipokuja mama yetu Tulia leo, yani sisi hatutoki hutu.
Kwa majina naitwa Joseph Mwasapili Tembela, ni mkazi wa eneo hili, ndo naishi hapa. Hata hivyo saizi hofu nilionayo kubwa ni mabomu yaliyopigwa, hasa familia yangu, watoto wangu waliopo hapa maeneo haya. Mambo ya mgogoro mimi kwa kweli nalitambua kwa watu wengine, mimi kwangu silitambui. Mpaka nimejenga saizi naishi kwa amani na familia yangu, lakini kwa mabomu ya leo na fimbo za leo, na sijajua hali ya watoto zangu itakuwaje na majirani zangu, maana saizi bado tunakimbizwa kimbizwa na defender, bado Field Force wanafanya kazi ya kutupiga mabomu, kutuchapa fimbo, kutupiga virungu. Hata hivyo saizi hatuna amani katika eneo hili.
Ninaitwa Sambwe Shitambala, ni diwani wa kata ya Itezi iliyopo kwenye jiji la Mbeya. Leo kulikuwa na hekaheka za utekelezaji au mwakazaji wa hukumu kwenye eneo lililopo kata Itezi ambalo ni plot namba 32 kwenye block BB Uyole Industrial Area. Eneo hili kimsingi lilikuwa mahakamani na lilikuwa na washtakiwa watano, na washtakiwa hao wameshindwa kesi na wako kwenye prosesi za kukata rufaa na bado wanahangaikia prosesi hizo kwenda mahakama ya rufaa. Lakini cha ajabu ni kwamba kuna utekelezaji wa hukumu ngumu kidogo. Ni hukumu ambayo kidogo imekaa, naweza nikasema haifafanuliki. Eneo hilo linakaliwa na watu wasiopungua na linamilikiwa na watu wasiopungua 150. Lina watu wenye interest, watu wenye nyumba zao humo, watu wenye miti yao humo ya miaka mingi ambao ni watu wa asili, ina miaka zaidi ya 30 na ipo humo. Lakini walioshtakiwa ni watu watano tu, na hao ndio walioshindwa kesi. Katikati ya kesi hiyo tuliwahi kuomba kwamba watu wengine ambao wapo mle wana interest ambao walikuwa kama 115 waunganishwe kwenye shauri hilo ili kusudi haki itendeke kwa wote na wapate fursa ya kujitetea. Watu hawa walikataliwa kujiunga, kwa hiyo fursa yao ya kujitetea haikupatikana wala hawakupewa. Lakini leo imetoka hukumu na utekelezaji hukumu dhidi ya wale watano ambao wana maeneo yao kwenye eneo hilo lenye mgogoro. Anakuja mtekelezaji leo anataka kuvunja nyumba za watu ambao hawako kwenye kesi.
Kwanza niwape pole wananchi wangu wa kata ya Itezi kwa kuwa tukio lilikuwa linaendelea leo lilikuwa ni utekelezaji wa hukumu Hukumu ya mahakama, hukumu amri ambayo kesi imeendeshwa kwa muda mrefu takriban miaka zaidi ya 15. Kwa hiyo taharuki imejitokeza pale ambapo shughuli hili ilipokuwa inatekelezwa na baadhi ya wananchi kutokuridhika na hatua zilizokuwa zinatekelezwa pale. Hivyo niwape pole wananchi wangu wa Itezi kwa changamoto waliokutana nayo leo, na sisi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama tumeendelea kushirikiana kwa karibu na vyombo vyote kuhakikisha eneo lile linakuwa tulivu na wananchi wanaendelea kuishi kwa amani bila hofu wala taharuki yoyote, wakati hayo ya vyombo vya kisheria yakitekelezwa.